Hakuna choo. Hii soko yetu haijawekwa hata street lights, haijawekwa njia haijawekwa murram zile ambazo zinapita huko kwa street. So wakasimamisha mambo ya kutoa ushuru. Kwenda kuongea na minister, minister anasema kwamba wao watatumia nguvu. Sasa sisi hivi leo tumekaa katika hii kikao na wananchi wenzangu ambayo ni komiti kutoka kila market. Siku ya leo kama hawatakuja tukae tuongee, hii jambo itaenda kwa kaunti mzima, kila soko itasimama bila kutoa ushuru. Kwa sababu gani? Hii ushuru ndio inachangia mambo ya maendeleo. Hii ushuru ndio inaleta choo.
Kama ni mambo ya elections, hakuna mtu anaogopa elections. Elections kama inachukua miaka 3, inatakiwa kufanywa kama ni kaunti mzima, inafanywa mara moja, sio kwa wale ambao pengine wameona wametishia mambo ya mgomo, wanawaingilia, kuwa intimidate, wanaanza kuchagua watu ambao wanataka. So tunataka uhusiano mzuri iwe kati ya wafanyabiashara na county government ya Nyamira, sababu county government ni yetu, hata ushuru hiyo inatolewa huko ni yetu. Tunataka maendeleo katika kaunti yetu. Hii kaunti si ya mtu binafsi, ya watu wote, we are the stakeholders. Kwa hiyo tunataka uhusiano mzuri, hatutaki mambo ya vita kama ile ilionekana huko Miruka na masoko zingine. Kama mko na shida, hii chama cha mwenyekiti ambao ni sisi wafanyabiashara, tuko tayari kusuluhisha migogoro ile ambayo iko kati ya wafanyabiashara na county government. Kwa hivyo tunaomba county government iwachane kuharass ama kuleta matatizo kwa wafanyabiashara. Na mambo ya ushuru, juzi tumeona wameleta mambo ya disaster management, hiyo haikukuwa kwa nini, kwa public participation. Mambo ya kusanya nini, solid management haikukuwa kwa nini, kwa mambo ya nini ya public participation, lakini nimeona wameweka ushuru na wameweka ushuru ya juu. Kama hatuwezi tukaongea pamoja tuelewane, kaunti ni yetu. Kama hawezi wakaleta hiyo mambo tuongee, wanastukia tu wanatuwekea hiyo tax, hiyo haitawezekana, na hatutaki hiyo, na hatutaki vita na county government.